Hakuna kitu ambacho huwa kinawaweka katika trouble wasanii wa hapa Tanzania kama kusimama upande mmoja kwa Diamond Platnumz ama kwa Alikiba. Ukimsifia Alikiba, watu wa Diamond Platnumz wanachukia. Ukimsifia Diamond, watu wa Alikiba wanachukia. Ndivyo ilivyo, au sio? Sasa kama ambavyo unafahamu ni kwamba Alikiba ameachia ngoma yake mpya ambapo alifanya uzinduzi siku ya jana na ngoma yake inaitwa Mshumaa. Lakini pia siku moja kabla Diamond aliachia ngoma yake Babalao ambayo inafanya vizuri sana mtaani, au sio? Sasa Wema Sepetu hajasema lolote kuhusiana na Babalao. Alichokifanya sasa hivi ni baada tu ya Alikiba kuachia ngoma hii Mshumaa, amekuwa akishare kwa fujo zote. Alianza kwa kuweka video akiwa anatengenezwa kucha, alafu akamtag tu Alikiba, alafu katika hii video anasikiliza wimbo Mshumaa wa Alikiba. Kuishia hapo, katika video nyingine namuonesha hapa akiwa anafurahia ngoma hiyo ya Alikiba, na unamuona alivyopendeza hapa, ua lake hilo, nywele zake kapendeza kweli kweli, na kuandika bichwa, unajua bwana, akamtagi Alikiba. Wanaitanaga bichwa huyu kati ya Ali pamoja na Wema Sepetu, unaona. Kwa hiyo hapa anausikiliza pia huu wimbo, anatabasamu, anafurahi, anapata ile vibe. Lakini pia katika video nyingine hapa ameshare ngoma hiyo, halafu akaandika tutoe nyimbo moja hivyo hivyo kwa mwaka, if you know you know. Alafu sipendi michambo, kama nampenda Kiba isiwe tabu, niacheni ukurasa wa povu na waachia hapo chini. Unaona povu analozungumzia hapa ni la Team Diamond. Katika post nyingine tena inamuonesha akiwa anaongea, hii ni first time ya iPhone, au sio? Ni kama WhatsApp call fulani hivi lakini ya video, unaona Halafu ameshare sasa Ali akiwa anatabasamu, alafu yeye anaonekana hapa amempigia bila shaka kumpongeza, alafu akaandika na mniache, asante kwa hii track Alikiba. Sasa mashabiki wa Diamond kiukweli hawajafurahi kwa sababu wanaona ni kama vile anawaumiza makusudi, kwa sababu Diamond ana ngoma yake mpya inaitwa Babalao, lakini Wema hajasema lolote, lakini Ali katoa tu ngoma jana, basi ndo hivyo anausikiliza kapagaa kweli kweli. Sasa hiki ni kitu ambacho kinawakera mashabiki wa Diamond, wanatamani angesema lolote pia upande wa Diamond. Sasa ndo hivyo, kama ambavyo nimesema, kiwa upande wa Diamond ukisema chochote watu wa Ali watakasirika, ukisema chochote kizuri cha Alikiba watu wa Diamond wanakasirika. Sasa watu wafanyaje? La msingi ili kuepuka na mapovu ni kukaa kimya tu, na ndio maana watu wengi sana huwa wanaamua kutosema chochote kinachohusiana na Ali ama Diamond, kwa sababu lazima hata kama ukisifia tu watu watachukia, mbaya zaidi ukiponda. Sasa Wema yeye yuko positive tu, anafurahia hii ngoma ya Mshumaa kaipenda, lakini upande wa pili wanachukia na wanamuona kama anajishaua sana. Kosa la Wema ni lipi guys? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.